CCM.
Sisi hatupingi biashara. Sisi tunawatia moyo watu wafanya biashara. Kwanza wale wanaajiri watu, ni wawekezaji, wanafanya biashara, wanaajiri vijana, wanakuja kufanya kazi kwenye biashara zao, si ndio? Biashara halali, hatuwezi kugombana nao, na tunajua wanaonunua rahisi wanauza ghali, faida ndio inawafanya mtu anakuwa tajiri, si ndio? Hey, lakini wewe mwenzetu huna kampuni inayojulikana ambayo unalipa kodi, lakini pesa nyingi. Hey, tunakuuliza wewe mwenzetu, sasa unazitoa wapi? Unasema mimi na rafiki zangu. Sasa rafiki zako hao mtakapopata nchi yetu mtaigawana na rafiki zako? Maana unatakiwa uwe rais ulinde haki ya watu wote, si ndio? Lakini rafiki zako nao wapo nyuma yako, wanasema unajua zile hela wanakudai. Kwa hiyo ukitaka kujenga bandari unasema rafiki kajenge wewe bandari kwa gharama ndogo, kwa gharama kubwa lakini thamani ndogo. Sasa nataka kurudisha zake, kwa sababu mfumo ni rushwa, basi rushwa ndio inatawala. Sasa nani anakemea? Nawaambia Watanzania, wala sitani kabisa katika hili. Nawaambia Watanzania, msije mkaacha nchi yenu ikawekwa rehani, au na watu wa nje au hata ni wa ndani. Nchi yetu haiko sokoni. Ingekuwa tunataka kuiweka sokoni, tungekubaliana sisi wote kwamba tutengeneze tenda, anayetaka kuinunua alipie. Hatujakubaliana kuuza Tanzania, na hakuna siku tutakapokubaliana hilo, maana ni nchi yetu, ni nchi yetu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.
CCM, CCM.